Kuna tofauti kubwa sana kati ya maneno ya Mungu na Injili, mbali kabisa. Yaani mbali. Maneno ya Mungu na Injili ni mbali kabisa. Usizini ni maneno ya Mungu, lakini sio Injili. Usiibe ni maneno ya Mungu, lakini sio Injili. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase ni maneno ya Mungu, lakini sio Injili. Injili ina sifa yake. Injili ina sifa yake. Wapo watumishi wa Mungu wengi, lakini sio wahubiri Injili, ila ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu hata Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwenye Bible hii inamtaja Musa kama mwizi na muuaji, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na anasema kabisa, au hajasema hivyo Mungu? Hajasema Mungu mtumishi nani, Musa mtumishi wake? Hajasema hivyo. Hasema iko humu, lakini hakuwa mhubiri Injili. Hakuwa mhubiri Injili. Hakuwahi kupewa kuhubiri Injili. Maana kuna mahala anasema hata Musa naye alikuwa na watu wake waliokuwa wanazihubiri habari zake. Si ndivyo inavyosema kwenye Mathayo? Hata Musa alikuwa na watumishi wake wanaohubiri habari zake, lakini hawakuwa wanahubiri Injili. Lakini ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo sitashangaa watu wanahubiri lakini hawahubiri Injili. Injili ina sifa zake. Ukisikia tu unasema that's the gospel. Gospel. Kwanza nimependa hilo neno lilivyokuja la Kiingereza, gospel. Huh? Yani gospel, yani inatokana na neno gospel, yani good spell, yani hadithi nzuri. Unajua neno good spell, yani hadithi nzuri. Neno gospel limetokea kwenye neno good spell, hadithi nzuri. Yani ukisikia unasikia ni nzuri. Wow, wonderful. Hadi watu wanasema na sabato ijayo urudi utuambie haya maneno. Kwani ni matamu. Lakini hapa nikishaanza kuambia we ni mwizi, we kahaba, angalia Bwana atakuja atawachoma moto, tayari mioyo inaanza kurukaruka. Sio, that's not good news. Ukishasikia mhubiri anakuambia Mungu atakuja awachome moto, Injili lazima ikupe raha nafsini mwako. Lazima, nasema lazima ikupe raha nafsini mwako. That is the gospel. Ukiona haikupi raha, hiyo sio Injili. Achana nayo. Kwa sababu kuna mahala anasema Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia ni nani ajuae siri za Mungu isipokuwa roho ya Mungu iliyo wapi? Ndani yetu ndio inayojua siri za Mungu. Maana yake nini? Maana yake ile roho ya Mungu iliyo ndani yako ikisikia inajua, inakuambia yes. Ila wakati unasema yes, kuna roho nyingine inaibuka inasema hao uongo. Kuwa makini, hizi ni siku za mwisho, kuwa makini. Lakini roho ya Mungu kule ndani inakwambia lakini ndio chenyewe. Injili sio, Biblia sio injili. Hii Bible sio injili. Hichi ni kitabu kilichobeba kumbukumbu za maneno yaliyozungumzwa na watumishi wa Mungu au na Mungu kupitia watumishi wa Mungu katika nyakati tofauti tofauti. Vimekusanywa vikawekwa humu ndani, vikaitwa Biblio, yani maktaba ya vitabu. Biblio maana yake maktaba ya vitabu, lakini sio injili.